Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini.
Leo tunakwenda kujifunza antibacterial handwash, yani sabuni ya kunawia ambayo ina uwezo wa kuua bakteria. Husika nami mwanzo mpaka mwisho, twende tukaangalie malighafi yetu ya leo.
Malighafi ya kwanza ni Silex, malighafi ya pili CDE, malighafi ya tatu ni glycerin, malighafi ya nne ni rangi, malighafi ya tano perfume, malighafi ya sita alkatu, malighafi ya saba DMDMH au Nuclear, malighafi ya nane ni pH scale au litmus paper, malighafi ya tisa maji, malighafi ya 10 ni chumvi. Twende tukaangalie hatua gani zinatumika katika utengenezaji wake na hata kazi za malighafi zitatajwa huko. Asante, tuendelee. Hatua ya kwanza, unaweka Silex kwenye ndoo, unaanza kukoroga kama hivyo. Unaweka Silex kwenye ndoo, unaanza kukoroga hivyo. Unaikoroga vizuri mpaka iweze kuchanganyika vizuri. Unaikoroga hivyo. Ikiwa pembeni umeweka maji yako, umeweka na chumvi, halafu unatakiwa uyachuje kama maji yako machafu. Umeona kama hayo umeweka na chumvi ya mawe. Kwa hiyo unatakiwa uyachuje ili huo uchafu upotee vizuri, upotee kabisa. Kwa hiyo unachota maji kama lita 3 pembeni, unaloweka chumvi yako na umeona kama huyu anavyochuja hapo kwa kutumia huko kimfuko. Alafu kule pembeni kuna ile mchanganyiko wetu ndio umeanza kukorogwa. Tukumbuke kule tumeweka Silex na tumeanza kukoroga vile. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Hiyo Silex yetu umeiona hapo iko tayari hapo. Hapo saizi unachukua yale maji yenye chumvi unaanza kutia kwenye mchanganyiko wako ule ambao una Silex. Twende tuone. Unaona Silex yetu tayari imechanganyika vizuri hivyo. Kama unavyoona, unachukua maji ya chumvi unatia kidogo, unakoroga polepole kabisa. Unakoroga polepole kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Unaendelea kukoroga ukiweka maji ya chumvi pale, unaendelea kukoroga kama unavyoona. Umeona? Unaendelea kukoroga, unamalizia ile chumvi, unatia mle kwenye. Kwa hiyo unaendelea kuweka chumvi kidogo kidogo, yale maji ya chumvi, huku unaendelea kukoroga kama hivyo unavyoona. Sasa unaona hapo yamewekwa maji ya chumvi kiasi, unaendelea kukoroga. Baada ya hapo utakuwa unaweka jagi moja moja yale maji ya kawaida, huku unaendelea kukoroga ili kuweza kuruhusu mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Umeona hiyo imewekwa, nawekwa hiyo. Unaendelea kukoroga. Unaona unaweka jagi hilo, unaendelea kukoroga. Unakoroga vizuri kabisa. Unaona, ili iweze kuchanganyika. Kwa hiyo unakuwa unaweka maji kidogo kidogo mpaka pale atapoishia. Unaona, unakoroga. Nadhani unaona hapo jinsi tunavyofanya. Karibu Sunrise kujifunza nasi, tunafundisha WhatsApp group. Tuna kitabu chetu hiki hapo unatumia kwa WhatsApp au kwa WhatsApp soft copy. Pia kama una kikundi chako unahitaji kufundishwa mafunzo ya ujasiriamali, unaweza kunipigia namba hii hapo iliyopo hapo hiyo, unaweka hii hapo ni CDE. Ukishaweka unakoroga, unakoroga vizuri kabisa kama unavyoona hapo. Sabuni ni bora, ni bora. Kuna formula nyingi za utengenezaji wa sabuni, nadhani mmeona na video mbalimbali. Hii formula hii ni ya tofauti kidogo na zile ambazo umezizoea huwa nazituma.
Kwa hiyo kama mjasiriamali, fursa kwako, unaweza ukabadili formula ili uweze kupata matokeo bora zaidi, au ukatumia formula mbalimbali na ukajua ipi ni bora zaidi. Kwa hiyo unakoroga vizuri kama unavyoona, ili ile unamalizia yale maji kama ulivyoona hapo. Kama sabuni yako utaona nyepesi, unaweza ukaichota pembeni ukaongeza chumvi kidogo, afu kaangalia tatizo ni nini. Kama itakuwa nyepesi ujue chumvi imezidi, au utabadilika kuwa mzito, chumvi itakuwa chache, utaongeza chumvi. Unaweka glycerin kama unavyoona hapo. Kazi ya glycerin ni kulainisha. Utaiweka hiyo kwenye hand wash yetu, utakoroga. Utaanza kuweka rangi. Rangi tukumbuke, unaanza kukorogea pembeni kwenye chupa, afu unaanza kutia ikiwa kwenye fomu ya maji hivyo. Unaanza kuweka kiasi ambacho unakihitaji. Rangi ya pinki ikizidi sana huwa inasumbua, yani inakuwa na rangi nyingi, inaboa. Kwa hiyo utaweka kwa makini. Kwa hiyo utaendelea kukoroga. Basi tayari hand wash yetu hivyo hivyo. Kilichobakia tunaweka hiyo New Care perfume. Nadhani umeona tumeweka New Care ile kwa ajili ya kutunza isiharibike, tumeweka perfume. Na hiyo ya pili tunaweka ni IPP, isopropyl alcohol, kwa ajili ya kutunza pia isiharibike, au ethanol wengine wanaita. Unaona, hiyo ndo sabuni yetu super formula kabisa, sabuni mzuri ya kunawia, na imani hamna mteja ambaye anaweza kukataa. Asante sana, karibu kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Salanga. Asante. Sabuni yetu kama hii hapo. Kilichobakia hapo ni kupima tu na litmus paper kujua kama inafaa kutumika au haifai. Maana yake litmus paper yenyewe ndio itakupa majibu. Unaweza kuwapa watu mkononi wakaenda kunawia, mfano kama unavyoona hivyo, unapakaza mkononi wakaenda kunawia. Ni sabuni mzuri kabisa ya kunawia kama unavyoona hapo. Umeona watu wananawa, kama huyu hapa ananawa. Ni sabuni mzuri mzuri. Litmus paper unapima, inabidi upate normal, yani itoke rangi ile ile ya karatasi. Unatakiwa pH ya 5 hadi 7. Naona hiyo iko normal, ni sawa kabisa kutumika kwa binadamu. Ikibadilika hiyo rangi, unaona kabisa hii sio sawa kutumika kwa binadamu. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.